Basi asante kwa muda ambao tumemaliza kumsifu na kumwabudu. Tunafika muda mzuri ambao tunatafuta kusikia neno letu. Tujitahidi tukue kini, tusizererezere ndani ya mkutano kabisa. Mahubiri ya leo ni ya bien venyao kwa vendredi mulipitwa, lakini mhubiri akibasikia huruma anaweza kudiria tu kadogo juu, basi vilikuwa vya mzuri sana. Basi tunakaribisha mnenaji wetu kwa vigelegele, Pastor Bai akikaribia mahali hapa, tumchapie vigelegele na
Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Tunamshukuru Mungu
Katonda kuba wano.
na tunasema asante kwa Mungu kutupatia huu wakati ya kufika mbele zake kwa neno lake.
Mwebaza kutuwa obudde buno kutuuka maaso ge ku lw'ekigambo kye.
Tunasema jina la Bwana lipewe sifa sana.
Mukama waffe yeebazibwe.
Mimi ni Pastor Bai, niko mtumishi kwa kanisa la CEPAC Chibuye.
Manya Pastor Bayi, muweereza wa CEPAC Kibuye, awaweereza.
Ni hapo ninapatikana, lakini leo Mungu amependa tuwe hapa pamoja.
Katonda yagadde tube wamu leero.
Tuko na somo na sitapitisha tena muda nikianza kuelezea niko na bibi moja, niko na nini, sababu hakuna mtumishi mwenyewe alishasimama hapa asema siko na mabibi mbili.
Tulina omusomo gwaffe. Sijja wa obudde nga mbagamba ndina omukazi. Waliwo omuweereza lyagambye mulina abakazi babiri.
Tunakuwaka yua baadaye kama aliacha moya na iko na mwingine, lakini siku anasimama hapa anasema iko na bibi mmoja.
Sijja bimanya oluvannyuma. Balina omu ng'aleka omulala. Bw'ayimira wano agamba alina omukazi omu.
Hivi tuende katika maneno ya Mungu.
Tugende mu kigambo kya Katonda.
Sisi ambao tulikuwa hapa siku ya tano tulianza somo letu tukaingia tu mu introduction.
Abali wano Lwakutaano twatandika omusomo, tutandika introduction.
Na katika ile introduction tuliingia ndani, tulipima kuangalia verse ya kutupeleka ndani ya ile somo.
Twatandika
Ilikuwa katika Ayubu sura yake 34 na mstari wa 31.
eka 31.
Job 34 31.
Job 34 3.
Kuna mtu mmoja ambaye alikuwa anashauria Ayubu. Ayubu alikuwa katika mazingira mazito, na katika kumshauri kwa ndugu marafiki wale ambao walikuwa marafiki wake wa zaidi, walimwambia Ayubu, wakasema ulifanya dhambi, ndio maana haya hizi shida zinakupata. Lakini ambaye alikuwa kijana katikati yao, yeye Elihu, yeye alipomtazama Ayubu akamwambia Ayubu, unionyeshe wewe ni nani katikati ya wanadamu aliyepima kumwambia Mungu, Bwana,
Obuzibu ndage ondage gwe kennyini ebibi,
unionyeshe wewe mwenyewe mabaya, kitu gani ni chukizo mbele zako, kusudi nikijue nisifanyake dhambi tena, nijue kilicho chukizo mbele zako ili nisifanyake dhambi tena.
ebintu ebibi maaso ga Katonda bwe mbimanya nneme kukola ebibi nate, manye ekibi maaso ga Katonda nneme kukola ekibi.
Na Mungu anajibu kwa lile ulizo, ndio lile liko ndani somo letu.
Katonda n'amuddamu kwekyo kibuuzo kye kirimu musomo gwaffe.
Mungu anajibu sasa, wakati mtu anamuuliza Mungu, unionyeshe iliyo dhambi iliyo chukizo mbele zako, kusudi nisifanyake dhambi tena.
Katonda n'amuddamu, omuntu abuuza Katonda, ondage ekibi ekikunyiiza maaso go nneme kukola ekibi.
Mungu anamjibu, na ndilo somo letu katika Mezali, Mezali 6 kuanza kwa 16.
Katonda n'amuddamu gwe musomo gwaffe mu Engero, Engero 6:16, Engero 16.
Mezali 6 kwa 16, Mungu anasema hivi, kuna vitu sita anavyovichukia Bwana, naam viko saba vilivyochukizo kwake.
Katonda agamba bw'ati, olw'ebintu 6 ye Katonda kyawa biri 7 nga bibi maaso ga Katonda.
Ya kwanza, macho ya kiburi.
Kisooka, amaaso g'emputtu.
Ya pili, ulimi wa uongo.
Ekyokubiri, obulimba.
Tatu, mikono imwangayo damu bila hatia.
Ekyokusatu, engalo zirimu omusaayi.
Nne, moyo wa kuwaza mabaya.
Ekyokuna, omutima ogulowooza ebibi.
Tano, miguu iliyo miepesi kukimbilia maovu.
Ekyokutaano, ebigere bidduka mangu kukola ebibi.
Sita, shahidi wa uongo asemaye uongo.
6, omujulizi w'obulimba ajulira obulimba.
Saba, naye anayepanda mbegu ya fitina kati ya ndugu.
7, asiga obukyayi mu booluganda.
Bwana tubariki sana.
Mukama tuwe omukisa.
Hayo ndiyo maneno saba ambayo Mungu anamwambia, anajibu kwa lile ulizo lenyewe huyo aliuliza, Bwana unionyeshe maovu ni ya wapi, kusudi nijue namuna ya kutembea mbele zako ili nisifanye dhambi tena.
Bye bigambo 7 Katonda byagamba n'addamu kibuuzo kye baamubuuza, Taata ondage ebibi bye biriwa, manye engeri y'okutambula maaso go, nneme kukola ebibi.
Sasa hatuwezi kwenda na haraka haraka na kila neno Haya maneno ni masomo makubwa sana, lakini tutakamata moja tu, na ile moja ambayo tutaongelea ni ile ya kwanza ambayo Mungu naye alianzia hapo.
Kati tusobola genda mangu Ebigambo musomo munene, naye tukwatayo kimu kyetunoogerako. Katonda kyeyatandikirawo n'agamba
Mungu akasema hivi, kuna maneno sita anayochukiza Bwana.
waliwo ebintu musanvu Katonda bimunyiiza,
Ndiyo, iko saba yenye kuwa machukizo zaidi mbele za Mungu.
biri musanvu ebinyiiza Katonda.
Ya kwanza ni macho ya kiburi.
Ekisooka, amaaso g'emputu.
Kiburi. Na ile kiburi tu ndio tutaongelea.
Emputu kyemputu kyetunoogerako.
Kama nitaanza, kama nitamaliza, sitaongea juu ya jambo lingine.
Tetutandika oba maliriza, nja kwogera ku kintu ekirala, nja kwogera ku mputu.
Nitaongea juu ya kiburi. Kiburi tu ndio pale tutaanzia na pale tutamalizia.
Emputu kyokka awo we tutandikira, we tunaamaliriza.
Na yule mwenye utakutana naye utamwambia mwalimu alisema juu ya kiburi.
Bw'onoosanga ojja mugamba omusomesa yagambye ku lw'emputu.
Hivi kama tungekuwa na muda tungetia definition ya kiburi, tungeonyesha origine ama asili za kiburi, tungeonyesha aina za kiburi, tungeonyesha alama za kiburi, tungezungumuza makonsekanse za kiburi, na tungeangalia namna gani kupona kiburi, na tungetia conclusion kwa somo letu.
Twalina definition y'emputu, ne tulaga original, ne tulaga ebika by'emputu, obubonero bw'emputu, ebivaamu, ne tulaba kuwona, ne tugenda kumaliriza omusomo gwaffe.
Lakini hatutaenda kule kote, tutasumulia lile ambalo tutaweza kwa leo.
Tetujja genda ewala, tujja kwogera bye tunaasobola.
Kiburi ni nini basi?
Emputu kyeki?
Kama wangekuuliza kiburi ni nini?
Bandikubuuza emputu kyeki?
Kiburi ni hali ya kujiwazia ya kupita mipaka inayoleta mtu kujiona juu ya wengine.
Emputu embeera y'okwerobooleza kati okusukka ensalo kitwala omuntu okweraba osinga balala.
Hii inaonekana kuwa ya kwanza kati ya dhambi saba zenye kuwa na msimamo mbele za Mungu.
Kino kirala kisooka mu bibi musanvu birina omusingi maaso ga Katonda.
Kiburi tumesema ni hali ya kujiwazia ya kupita mipaka inayoleta mtu kujiona juu ya wengine.
Emputu tugambye embeera y'okwerobooleza okusukka ensalo ezitwala omuntu okweraba ng'asinga balala.
Na hii njoo dhambi yenye iko ya kwanza, yenye iko juu ya dhambi zingine zote, kama vile Mungu anasema.
Kyekibi kisooka ekiri waggulu ebibi byonna ngeri gye Katonda agambye.
Kwa nini ninataka nizungumze juu ya kiburi?
Lwakigambye ku lw'emputu?
Ninataka nikwambie hivi, kiburi, kama unataka chai mane wa mazambi, chai mane wa mazambi, ule chai mane wa mazambi njo kiburi, ule presida wa mazambi njo orgueil, njo kiburi, ule mwenye iko yulu ya yote njo kiburi.
Njagala kugambe emputu, omanyi chairman w'ebibi, chairman w'ebibi, chairman w'ebibi y'emputu, president w'ebibi ye emputu, ali waggulu wa byonna emputu.
Ninataka nikwambie hivi, usisahau, hakuna zambi yenyewe inajua mbinguni.
Kamugambo oleme kwerabira, tewaliwo kibi kyamanyi mu ggulu.
Zambi moja yenyewe ilishafika mbinguni ni kiburi.
Ekibi kyatuuka mu ggulu emputu.
Donc zambi zingine zinafanyika kudunia, lakini kiburi kilifanyikia mbinguni.
Ebirala bikolebwa mu nsi, naye emputu kyakolebwa mu ggulu.
Kiburi kilifanyikia mbinguni.
Emputu kyakolebwa mu ggulu.
Zambi zingine zote ziko zinafanyika kudunia.
Ebikolebwa wano Katonda n'alaba abantu bakola ebibi, naye emputu kyakolebwa mu ggulu mu kifo kya Katonda.
Mungu anasimama na angalia watu wanafanya zambi, lakini kiburi kilifanyika mbinguni mu presence ya Mungu, na aliyefanya kiburi ni shetani.
Eyakola emputu ye Sitaani.
Shetani alikuwa ngali mbinguni, alikuwa hayatubu, njo akafanya zambi ya kiburi.
Sitaani yakola emputu mu ggulu, yali nga talaba kwenenya, n'akola ekibi ky'emputu.
Na hii zambi ya kiburi inajua mbingu jinsi ziko, na ndio maana kiburi haitatuachia amani.
Kino kibi ky'emputu eggulu kimanyi bwe kiri. Lwa nsonga emputu tekirina waggulu w'abantu.
Kiburi inatutafuta, kiburi inajua kule kwenye tuko tunaenda, na kiburi kinasema hakuna mwenye atakanyagaka kule.
Emputu tunoonya, emputu emanyi eyo tulaga. Emputu kigamba tewaliwo anaatuuka eri.
Ndio maana kiburi kinaingia kwa watu wote.
Lwa nsonga emputu kigenda ku bantu bonna.
Kiburi hakiogope mtu, kiburi hakiogope karama, kiburi hakiogope cheo, kiburi hakiogope huduma, kiburi hakiogope kupata, kiburi hakiogope kukosa, kiburi hakiogope hali.
Tekitya omuntu, tekitya ekitone, tekitya ekitiibwa, tekitya obuweereza, tekitya kufuna, tekitya kutafuna, tekitya embeera y'omuntu.
Kiburi kinaingia kwa hali zote.
Kiyingira buli mbeera zonna.
Kiburi.
Emputu.
Bwana tusaidie sana.
Mukama tuyambe.
Kiburi.
Emputu kati kyekyo mputu.
Alafu kiburi njoo ile. Sasa kama tungesema njoo origine za kiburi, hatutafika tena, sababu ile njoo tuliongelea.
Twandigambye ku bika by'emputu ebyo twagambye, kati tugambe type z'emputu, type z'emputu, ebika by'emputu.
Lakini tuseme juu ya les types d'orgueil, aina za kiburi, aina za kiburi. Kiburi kina aina nne.
Emputu kirina ebika bina.
Kuko quatre types d'orgueil, aina nne za kiburi.
Waliwo four type of, era ebika bina by'emputu
Ya kwanza ni kiburi mbele za Mungu.
maaso ga Katonda.
Kiburi mbele za Mungu ni kujiona sawa mtu yeye peke njo anajifanyiaka maeffort.
Kuba maaso ga Katonda olaba gwe weekwera byonna.
Donc kiburi mbele za Mungu iko inaonyesha mtu ya kwamba yeye njo anajifanyiaka mambo.
Emputu maaso ga Katonda n'olaga gwe weekwera ebintu, oba ofuna amagezi go ge gakuwa.
Kama anapataka akili yake njo inamupatiaka. Kama yeye anaendeleaka akili yake njo inachaka anaendelea, lakini haiko Mungu.
Oba yakulaakulana amagezi ge ge gamuyamba, naye si Katonda.
Yeye akili zake njo zinamupaka, yeye akili zake Mungu njo zinamuinua, yeye ujuzi wake njo unampatiaka.
Ye amagezi ge gamuwa, amagezi ge ge gamuyimusa, bizinesi okumanya kumuwa.
Donc ni kiburi mbele Za Mungu.
Emputu mu maaso ga Katonda.
Na mtu akishakuwa na kiburi mbele za Mungu, sasa hawezi kuona Mungu kama ni kitu, anajifanyia jinsi anaona.
Waba emputu mu maaso ga Katonda, talaba Katonda ng'omuntu, okola nga bw'oyagadde.
Na ndio maana ukiona hawezi hata kutoa moja ya kumi kwa Mungu, sababu hakuna vyenye Mungu anamfanyiaka.
Bw'olaba tasobola kuwa n'ekimu ky'ekumi eri Katonda, kubanga teri Katonda kyamukolera.
Yeye ndio anajitafutiaka, yeye ndio anajifanyiaka mademashi, yeye ndio anajua kupata vile na vile.
Ye yeenoonyereza, ye yeekolera byonna, yamanyi kufuna.
Sasa aende kupatia Mungu ya watu, anampatiaka yenye yeye anataka, sababu yeye akili yake ndio inampaka.
Ye tasobola kuwa Katonda ekintu, amuwa kyayagadde, kubanga amagezi ge gamuwa.
Hatie Mungu mbele katika mambo yake, lakini anatia yake yeye, kwa sababu yeye anakuwaka kapable.
Gateeka Katonda maaso, yateeka ebibye maaso. Kati ye kennyini, ye aba ng'asobola.
Bwana tusaidie sana.
Kama tuyambe.
Hiyo ni kiburi ya kwanza, inaleta kutokutii mapenzi ya Mungu na kujitazama kuwa walazima.
Eyo y'emputu kisooka, okutagoba okwagala kwa Katonda, okweraba
Mtu anajitazama kuwa walazima, lakini Mungu ana yale ambayo anayafanyaka.
gwe osinga. Katonda byakola.
Ukisoma Danieli sura yake ya 4 mstari wa 28 mpaka 30, hatusome lakini tu inasema tu, unaweza kuandika.
Danieli sura 4 28 paka 30. Tetusoma naye tugamba, sobola kuwandika.
Utapata mfalme moya, mfalme Nebukadneza.
Waliwo kabaka omu Nebukadduneeza.
Mungu anamuonyesha ndoto kwa sababu ya tabia zake.
Katonda yamulaga ebirooto n'empisa. Bwe yamulaga empisa ze mu birooto, n'abula okubinyonnyola.
Alipomuonyesha tabia zake katika ndoto, anakosa tafsiri. Danieli anampatia tafsiri.
Danyeri okubinyonnyola.
Danieli alipompatia tafsiri, akamwambia kama haugeuke wewe mfalme, Mungu amesema hivi, utaenda kupori, utafanya kule miaka 7, utakuwa na loana na mvua na utakuwa na kula majani sawa nyama, njoo vile utakuwa, lakini badilisha kusudi Mungu akuachilie.
Bwe yabimunyonnyola n'amugamba, oba tokyuse gwe kabaka, Katonda agambye otagenda mu nsiko, ojja kumala emyaka 7, ojja kulwa n'enkuba, ojja kulya omuddo ng'ensolo, w'ojja kubeera. Naye kyusa Katonda asobole kuleka.
Sasa mwaka inapita, unajua kama Mungu anataka angamiza mtu, Mungu hakuwake direct.
Omwaka ne guyita, Katonda ayagala kusaanyawo omuntu, mutajja direct, mutajja ng'omuntu, ye ntali ng'omusamize, ye n'enkola ze.
Mungu haiko kama vile mwanadamu, wala Mungu haiko mfumo wa matiki take, tiki take binakuya na tiki take binapotea.
Kati bye bijja ne bibula.
Mungu anaendaka jinsi anataka.
Katonda akola bw'ayagadde.
Sasa mwaka inapita, mwaka inapita, inafika wakati sasa Nebukadneza anaanza tembea mule mumungini yake, mule mu Babiloni, iko anatembea.
Kati mwaka ne guggwa, omwaka ne guggwawo, kiseera kituuka Katonda n'atambula mu kibuga kye e Babiloni, ng'atambula n'agamba ka Danyeri kali
Ndio anasema ka Danieli nako kanakia aseme mie batanifukuza kupori, mie nitaenda kula mayani, mie nitaenda loana na majani na mvua, mie nitalala pamoja na wanyama.
kagamba nze bajja kuntwala mu nsiko, jagenda kulya omuddo, nze jagenda kuba n'enkuba, nja kusulamu n'ensolo.
Lakini watumishi nao, Bwana tuhurumie sana.
Abaweereza nabo katusaasire, ekyo kisobola kutiisa.
Ile haiwezi kukushitua mtumishi. Kama unaweza pata macritique, mtu anasema kitu anaona, kama Mungu alisema we acha tu, vya Mungu vitafanyika.
Abantu bakunenya nga bweyagala, Katonda yagamba baleke, Katonda ajja kutuukiriza.
Ale pale sauti ikatoka mbinguni ikasema, ale na kuanza leo, ale ndani ya pori.
Ejjinja liva mu ggulu ne ligamba kuva kati genda mu lusuku.
Mfalme aliishi miaka 7 ndani ya pori.
Yabeera myaka 7 mu nsiko.
Siku alitoka kule akatukuza Mungu.
Bwe yavayo ne yeenenya ebibi bye, Mukama yeebazibwe.
Bwana sifiwe sana. Na assemblée kamusahau, na gouvernement ikamusahau, na jeshi kamusahau, na polisi kamusahau.
Kati ne bamwerabira, bonna ne gavumenti ne mwerabira, n'amagye ne gamwerabira, n'abantu ne bamwerabira.
Mpaka alifanya miaka 7.
Yamala emyaka 7.
Hivi ni kiburi mbele za Mungu.
Kati emputu mu maaso ga Katonda, emputu kyokubiri maaso g'abantu, oba kirabika mu kunyooma abantu n'omukambwe.
Kiburi cha pili ni kiburi mbele ya wengine. Kiburi inaonekana katika ukali na madharau. Kiburi mbele ya wengine ndio kiburi ya pili, inaonekana katika ukali na madharau.
Kyekyokubiri kirabika mu mputu n'okunyooma,
Mtu anajitia juu ya wenzake.
n'oddamu ku lw'abalala.
Mtu anajiconsidérer yeye ko yulu ya wenzake.
Olaba osinga banno.
Yeye mtu ule anataka kweli yake ndio ikuwe kweli.
Oyo omuntu ye ayagala, ye yagala amazima gabe mazima, teyagala okumuwakanya.
Usimcontredire. Ukimcontredire unakuwa adui wake.
Omuwakanya oba mulabe we.
Kama yeye amesema bongo, mwapie tu bongo yake.
Obagambye obulimba, muwage bulimba.
Kama amesema maneno isiyokuwa ya mzuri, yeye tu mumupigie mikono.
Obagambye ebitabo si bituufu, mukubire engalo.
Ni kiburi juu ya watu wengine.
Emputu ku lw'abantu yekitabu kyokubiri y'emputu.
Ile ndio aina ya pili ya kiburi. Donc anajiaminia, anaonyesha kujitoshelea na kumdharau kila mtu.
Ye yeekkirizaamu, ye alaba yeematiza, n'anyooma buli n'omu.
Na ukimuuliza atasema aseme mimi sikulake kwa mtu.
Omubuuza ajagamba nze sirya ew'omuntu.
Ni kiburi cha mtu mbele ya wengine.
Emputu y'omuntu maaso g'abantu balala.
Kuna kiburi cha tatu, kiburi ya mtu yeye mwenyewe.
Olwo kyokusatu, omuntu ye kennyini, omuntu ye kennyini
Mtu yeye mwenyewe, majitapo na kujipenda.
ne weewala n'okweyagala.
Inaonekana katika majitapo na kujipenda.
Kirabika mu kwewala n'okweyagala yeeraba ye asuuka ensalo, kiba mu butonde bwakwe.
Kujiona yeye anatambusha mipaka, inatokana na maumbo yake. Donc huyu problème yake ni beauté, iko anaangalia jinsi aliumbika.
Katonda omuntu obuzibu obulungi, yeraba nti Katonda yamutonda.
Sasa problème ya kiburi kiko na modèle yake, hakiogope na kinaonekana kukila hali.
Purobulemu y'emputu erina empisa zaayo, tekitya, kirabika buli mbeera.
Ndio maana utaangalia kuko kiburi cha wekunda.
Ojja kulaba era emputu kyeru, olaba oli mweru, kati olaba n'emputu yekuba oli mweru, kubanga olaba oli mweru, yalaba yatuuka mu ggulu kubanga oli mweru.
Ukiona wekunda biko na kiburi yao ya modèle yabo, biko wanaona kuwa mwekunda donc alishafika mbingu juu ya wekunda. Nakwambia kiburi ya mwekunda umwangalilie kwa mbali, yeye iko anaona wekunda ndio solution.
Kugambe emputu y'omweru kati kirabire wala, oba oli mweru ye position.
Na sasa huyu mwekunda kama iko anasema, inabidi unakuwa na Stop.
Ono omuntu mweru kubanga ayogera
Ekintu bagamba stop.
Yeye iko anapita, inabidi unajiangalia.
Watambula. Kyetaaga ne weeraba.
Na ukifika mkanisa, ukifika kwenye naikala, yeye ndio iko anachagua mwenyewe ataikala karibu yake.
Wafika mukanisa watudde. Ye alonda kumpi naye kubanga ye mweru.
Sababu yeye ni wa mwekunda. Hataki kuikala na watu wa mweusi.
Tayagala kutuula n'abantu baddugavu.
Sasa wakati anaikala pamoja na watu, ukitaka kuikala karibu yake, yeye utaona anasimama na hamia pale.
Watuulako n'abantu wagala kusemusembera n'ayimya n'akyusa ekifo.
Kiburi cha mwekunda.
Emputu okuba ng'oli mweru, kati emputu okuba ng'oli muntu mweru.
Sasa kile kiburi cha mwekunda, ninataka nikuambie hivi.
Kati akugambe bwe nti emputu sijja kusanyusa, obweru si kuba kuvaayo.
Mwekunda haiko kupoteza na mwekunda haiko kupata. Usifikiri ukiwa mwekunda umeganye, na usikuri ukiwa mwekunda umepoteza.
Ozaaba ng'oli mweru sobola kugamba nti obweru nga wafiirwa.
Ni mwekunda tu ni wako, hatutavihamia yako wala hatutakugabia sie mbili.
Obweru bubwo tebujja kusengukira ku nze oba tebujja kuwa sente, naye kakugambe olina omweru kusiniza kyandi omweru n'akuvuma, kubanga omuddugavu wakuvuma, omuddugavu omuwezi omutukuvu genda naye mpola mpola wakuvuma.
Lakini ngoja nende nikwambie, omwe mwekunda kuchambe kuliko mweusi jua kuchambe. Nakwambia mweusi, mweusi ni problem. Mweusi huu mweusi tu huyu, uende naye polepole. Kama atakuchapa hapa mweusi, nakwambia utasahau, hata utakuwa unasikia na hali ya kupita kwa vile
Kati ojja kulaba, ojja kuba n'ensonyi z'okumulaba.
mweusi. Kiburi akiseme bosi tutabakia tu kubwekunda, kinaingia kubwekunda na kinaingia na kubweusi.
Omuddugavu tezijja kugamba tutasigala ku baddugavu, kigenda ku baddugavu kigenda n'oku baddugavu.
Saa mweusi anaingia kiburi hapo, ninakwambia utashangaa.
Omuddugavu ayingira mu mputu,
Kiburi iko kitu mbaya, kikiingia kumaumbile pale ndio problem.
ekisimba kintu kibi bwekiyingira mu butonde bw'omuntu awo kye problem.
Kuko kiburi cha marefu pale bamurefu, sasa yuko anasema na wewe anakuangalia, uko anakuona chini ya magoti, huyu nani atasema nini?
Kati emputu okuba nga muwanvu, nga muwanvu, wagamba ng'akulaba wansi, ng'olaba ng'oli wansi w'ebigere, kati ng'oyogera ki?
Huyu nani atasema nini?
Kati onoogera ki?
Kiburi cha marefu ni problem.
Emputu ky'abantu bawanvu kizibu.
Saa yenyewe iko nasema naye iko anakuona sawa gizi, wewe uko chini, kama ni pusi, kama ni panya, kama naongea na nani, wewe mfupi hauko kitu.
Ng'oyogera naye akulaba oli wansi, oba oli mmese, oba oli kapa, oba nga akulaba toli muntu.
Wafupi.
Abampi kati kakugambe tekitya n'abampi.
Sasa ngoja nikwambie, kiburi hakiogopi mfupi. Omwe kukuwa na probleme na mtu mrefu kuliko na mtu mfupi.
Bane problem n'omuntu muwanvu kuba problem n'omuntu mumpi.
Mtu mfupi tu mfupi.
Omuntu mumpi yeye kizibu.
Ya. Ndio vile baba Mungu alikuwa ananiambiaka, usikuwa unakimbilia kuoa kanamke kafupi.
Sasa abadde agamba temuwasa abakazi bampi, abakazi bampi kizibu, abakazi bampi kizibu.
Kanamke kafupi ni problem. Kanamke kafupi ni shida. Kiburi cha kanamke kafupi.
Emputu abakazi bampi kalagamba nakakukwatise musipi.
Huko tu unasema tu neno moja tayari kalisha kukukamatia msentiri. Kanamke kafupi ni problem.
Abakazi bampi kizibu, abakazi bampi problem.
Kanamke kafupi ni shida. Ninataka nikwambie kijana mwenyewe unataka oa.
Kakugamba kuwasa, wewagala kuwasa abakazi bampi tomwanjula.
Wewe mwenyewe unataka oa. Ule mwanamke amfupi. Pale mali hauyaenda kwanza kumulima, uende ulize Mungu.
Genda obuze Katonda, genda obuze Katonda n'omuntu kakugamba n'obuzibu.
Wewe uende ulize Mungu. Huyu mwanamke mfupi huyu, nataka nikwambie kuko shida. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Mukama yeebazibwe.
Nisiwe kama niko nawakosea, lakini jina la Bwana litukuzwe sana.
Simanyi oba mbanyiiziza. Mukama yeebazibwe.
Mwanamke mfupi ni problem.
Abakazi bampi problem, olina ebizibu.
Ni matatizo. Na nyie mwanamke ukiolewa na kanaume kafupi, ujue ya kwamba umekaribisha problem.
Omukazi bw'owasa omwami mumpi oba ozanya obuzibu, nga mukazi mwami mumpi kizibu, omwami mumpi kizibu, ebizibu bitakayingira, ojja kuba ng'olowooza ekisiraani.
Ukwe tu na roho kabambi. Kanaume kafupi ni shida. Kanaume kafupi ni matatizo. Kama Roho Mtakatifu hakukaingia, ujue baba unalogota mkoshi. Bwana tusaidie sana. Kiburi.
Emputu
Kiburi. Hapana cheza na kiburi.
temuzanya n'emputu.
Kiburi ni problem. Huko kiburi cha manene.
Waliwo emputu z'abantu abanene, etugendako abanene n'okuwasa kikazi kinene, omukazi munene bwekiyingira mu mputu ogamba
Kiburi inaingia kwa wale wa munene. Hata kama unaoa kimwanamke cha munene, wewe bado uko na kimwanamke cha munene. Kikishaingia ndani kiburi, uko nasema nacho kinakuwa sawa keki, sawa keki niko kinasema na kabebe kumgongo.
kiringa ekyogera ne bebi waakyo.
Wewe bado uko sawa kabebe ndio kiko wanaongea na wewe kumgongo.
Gwe omwami olinga akabebi, ekikazi ekinene bwekaba omwami bamutono kekeeraga
Kina mke cha munene. Na sasa kakwe tu kamwembamba. Ona sasa majivuno. Mimi biso banzoto mukelo kola tonga. Nasema banzoto mukelo kola tonga.
kati
Bandugu, kubatu kwembamba ni probleme.
omuntu mutonotono kizibu.
Kiburi ikiingia, bandugu nakwambia uko na tatizo.
Kagambye olina obuzibu oba olina omuntu mutonotono.
Bwana tusaidie sana.
Mukama tuyambe.
Sasa tunasema juu ya tipa nyingine ya kiburi, kiburi ya ine.
Kati ngamba ku type endala y'emputu, etype endala emputu z'okuna tugenda n'emintu ebirala, naye n'obudde bugenda, tugenda ngeri y'obudde bwe buli.
Sababu katika kiburi ya ine tutaweza kuendelea na mambo mengine, lakini kuna saa ziko zinakimbia, tutaenda nazo sawa jinsi ziko. Kiburi ya ine ndio kiburi ya kiroho.
Mputu y'okuna, emputu z'omwoyo, emputu y'omwoyo ekufuna abantu nga bagenda maaso mu buweereza, nga bagenda maaso mu buweereza, bafuna kino kizibu ky'emputu, emputu z'omwoyo.
Ile kiburi ya kiroho ni hii inawapata watu wenyewe wameendelea sana mkazi ya kiroho. Watu wenyewe wameendelea mkiroho ndio wenyewe wanapatikanaka na hii kiburi, ile kiburi ya kiroho, l'orgueil spirituel.
Kati emputu mu by'omwoyo, abantu bagenda mu bya Katonda betufunamu obuzibu ng'okutuuka ku nze yeetandikirako sebasomesa otuuke wange ojja kusanga nga omusumba gamba ekigambo kimu,
Hii inapataka watu wenyewe wameendelea mambo ya kiroho. Njoo hapa tunapata magumu. Unaweza dandia kwa mwingine, mimi najianzia hapo. Sie walimu bakufundisha. Ufike tu hapo uniambie. Pastor ananiambia, "Bo, utasimama kwanza mtumishi utabakia. Muko neno kwanza moyo." Kumbe pastor alisikia neno, ile neno halikukuwa kwa kawaida. Njoo anataka niambia,
kigambo nga tekya bulijjo.
Kati n'amugamba, kati okoze bulungi, naye wano otereezawo.
Baba, mtumishi umetumika mzuri, lakini hapo utatengeneza. Ya anajirogotea maneno.
Awo ne weerogera ebintu.
Pastor, nijua huyo somaka Warumi 5 ngapi inasema hivi.
Nakugamba Abarumi 5 biki bagamba bweti, Abakorinto abasooka, Yowaana wokubiri yagamba bw'ati, ne Pawulo yagamba bw'ati.
Ukisoma Wakorinto wa kwanza 4 na 4, Yohana wa kwanza na wa pili inasema hivi. Petro naye alisemaka hivi. Kwanza ukiangalia Mzaburi inasema hivi.
Kati Zabbuli n'ayika ebigambo, tebaagala okubatereeza, tebaagala okubatereeza.
Anamwanga maneno hawapendake correction. Walimu hawapendi correction. Akishasimama tu madhabahu inakuwa yake.
Weera katuuti kati kabuvunaanyizibwa bwe,
Akisimama tu madhabahu hajui tena kama watu wanarudi Donc inakuwa ni yake.
tamanyi abantu baddayo waka.
Yeye ndio anafanya jinsi anaona.
Ye akola ebibye, ye akola bw'ayagala.
Kiburi ya kiroho, kiburi ya kiroho nayo ni kiburi.
Emputu z'omwoyo, emputu z'omwoyo nakyo kintu kibi.
Bwana tusaidie sana.
Mukama tuyambe.
Kiburi. Mungu anakupatia mtu neema ya kuwa na tabiri.
Emputu muntu namuwa ekisa
Mungu alishakupatia neema ya kutabiri.
yakuwa ekisa ky'okuba obunabbi, emputu omwo neeyingira.
Kiburi ya kiroho inaingia. Njoo utaona anasema leo sitaenda leo.
Katonda n'agamba leero sijja genda, leero sijja genda.
Leo sitaenda. Na ndugu ukuye nani aseme mimi ninaenda, mnanielewa tu, lakini leo sitatabiri leo.
Kati oba anajja kwogera, kati omujja kuntegeera, leero sijja kulaga obunabbi, leero ngenda leero sijja kuwa obunabbi.
Mimi naenda leo sitatabiri leo. Bandugu, kumbe kutabiri nayo inakuwa programu ya mtu.
Kati kutabirira nawo pulogulaamu y'omuntu koyo obunabbi omutukuvu bwa program.
Programu kutabiri si ni Roho Mtakatifu ndio anasemaka. Aseme mie sitaenda leo, leo sitatabiri.
Leero sijja genda, sirina sijja kuwayo obunabbi, naja leero sijja kuwayo obunabbi, leero tesijja kuwayo obunabbi.
Na anakuja tena mafyere, leo sitatabiri leo. Mie leo sitatabiri. Kiburi ya kiroho.
Emputu z'omwoyo kati eba pulogulaamu y'Omwoyo Mutuukirivu, si pulogulaamu y'omuntu.
Bandugu, kutabiri inakuwa programu ya Saint Esprit. Haikuwake programu ya mtu. Kiburi ya kiroho, kiburi ya kiroho.
Emputu z'omwoyo, emputu z'omwoyo.
Mtu yuko anatembea kuyeye, anafikiri ya kwamba yeye ndio yuko juu ya kila kitu.
Omuntu atambula mu Yesu n'alowooza kati ali waggulu wa buli omu.
Kiburi ya kiroho.
Emputu z'omwoyo.
Bwana tusaidie sana.
Mukama tuyambe.
Tukienda kunyimbo njoo nisiseme.
Wetugenda
Tukienda kunyimbo, kiburi ya kiroho ya kunyimbo.
Wetugenda kuyimba tetwogera, olowooza yakulembera ekkanisa.
Anawazaka seme bonjo wanabeba kanisa. Kama hatuko mule, ile kanisa haitakuwa.
Kanisa tejja kubaawo, kanisa tejja kubaako oba nti ennyimba teziriwo, kanisa teriiwo.
Kama si hatutakuwa, kama nyimbo haziko, kanisa haitakuwa. Donc ni kusema kanisa inatembea na nyimbo, inatembea na korali, lakini haitembeake tena na Saint Esprit.
Tegeeza kanisa etembera n'ennyimba, etaba ne kwaya, naye tekyataba n'omutuukirivu.
Lakini mimi nataka nikwambie, kanisa inatembea na Saint Esprit.
Naye ogambe kanisa etaba n'omutuukirivu, kanisa etaba n'omutuukirivu, tetambula ne kwaya, tetambula n'ennyimba zo.
Kanisa inatembea na Roho Mtakatifu. Haitembei na zile nyimbo zako. Zile nyimbo zako ni neema tu Mungu anakupatia. Mungu anakupatia tu kale kaneema, lakini kanisa inatembea na Roho Mtakatifu.
Katonda kuyitiramu, Katonda kuwa ekyo kisa, naye kanisa etaba n'omutuukirivu.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Njoo utaona hii kiburi ya kiroho.
Ojja kulaba emputu z'omwoyo, abantu tebataaga kukulemberwa, baagala kubakulembera, kiba kiwedde.
Watu hawapendi kuongozewa. Ukipima tu sio unamuongoza hivi, c'est fini. Na hata kutabiri tena. Na hata kuambia tena na message.
Tajja ddamu kukuwa obubaka, sijja ddamu mwana message.
Sitakuwa namwambia na message anakuwa kana contredire watu. Bandugu, si mtu tu anapataka ka contradiction. Basi imeshakuwa problème kiburi.
Katonda afunamu contradiction katono.
Njoo kiburi ya kiroho ile.
Emputu ezo, emputu y'omwoyo, emputu z'omwoyo,
Sasa wa kiburi ya kiroho, yeye anajikutaka yeye yuko mtakatifu kushinda wengine. Yeye yuko anaita watu aseme wenye dhambi.
eyesanga mutukuvu kusinga balala.
Hajue consequence, hajue matokeo ya kuita watu wenye dhambi.
Abalala abantu b'ebibi, tamanya ebivaamu okuyita abantu b'ebibi.
Soma Luka.
Genda mu Luka, Luka 18 9 ba 14, bagamba ku bantu babiri ku emputu z'omwoyo.
Ukisoma Luka 18 9 mpaka 14. Yesu Kristo anaongea juu ya watu wawili, juu ya hii kiburi ya kiroho. Watu wawili wanaenda kuomba, wanafika mbele za Mungu.
Babiri bagenda kusaba, batuuka mu za Katonda, batuuka mu za Katonda ku katuuti waliwo omufalisaayo n'omuwooza misolo, omuwooza w'emisolo,
Walipofika mbele za Mungu pale kumadhabahu, kulikuwa mfarisayo na mtoza ushuru. Ule mtoza ushuru, mtoza ushuru njo bale banapigwa considéré kama bamwizi, wenyewe wanalipishaka mataxes.
be bayita ng'ababbi, be basooza tax.
Ulikuwa utalipa 10 dolare, anakwambia utalipa 100 dolari.
Kati gamba onasasula dola 100, kati otandika kwegayirira, ojja leeta dola 10, leeta dola 100, otandika kwegayirira, kajja kusonyiwa, ojja kupa dola 50, eno dola 50 ojja wandika 10, ojja wandika 10, nga wandisasudde 10, n'awandika 10, n'agamba ino 40 nzatwalira eri chairman baleme kutawaanya, ng'akubye dola 40,
Sasa njo unaanza jibembeleza, na japo ulikuwa utalipa 10 dolari, lakini anakwambia utalipa 100. Sasa wewe unaanza jibembeleza. Sasa anasema mimi nataka kukuhurumia, utalipa sasa 50. Kwa hii 50 nitaandika 10, kuresi nitaandika 10, na ile 10 ndio alipaswa kulipa. Sasa anaandika 10, anasema hii 40 ndio yenyewe nitapeleka kwa chef kusudi basi yake tena kukusumbua. Amekuiba déjà 40, anakutilia déjà na unamtilia na sabuni pale, unamupatia na pantalon.
n'omuwa ne sabbuuni, n'omuwa n'empale.
Na mimi pasteur, mimi nakiaka pita mule mboutique yako, hauyanipatia hata pantalon, lakini unaiongezea ule mwizi mwenyewe amekuiba.
Oyo mu dduuka lyo tonaba kumpa n'empale, kati n'ogattako oyo omubbi akubbye, abatuuza b'emisolo.
Wale ndio watoza ushuru. Sasa wanaenda mbele za Bwana. Mfarisayo anafika mbele za Bwana, anasema hivi, ninakutukuza Bwana kwa sababu haukuniumba kama vile watu wengine.
Farisayo n'afuka za Katonda, agamba bati kwebaza Katonda, tewatonda ng'abatuuza b'emisolo.
Mie huyu kitu naniona hapa, mimi natoaka cha kumi hapa, sikwake na deni ya cha kumi.
Nze bw'ondaba wano mpawo kimu kyekumi, siina ebbanja kimu kyekumi.
Mie huyu, mimi najua kufunga.
Nze mmanyi okusiiba, nze mmanyi okuyamba babaavu.
Mie huyu, mimi najua kusaidia mamaskini. Mie kitu naniona kiti sitembeake na mzambi.
Gwe ndaba wano sitambula mu bibi, nze ndi mutuukirivu.
Mie niko mtakatifu. Mfarisayo ule.
Mufalisaayo owo
Na siko sawa huyu mwenye Dhambi huyu.
Siringa ono mubi.
Mie siko sawa huyu mtoza ushuru.
Ono omusoza w'emisolo.
Njoo vile Mungu nakushukuru sababu haukunifanya sawa huyu.
Kwebaza lwakuba muwoza w'emisolo ono omubbi.
Huyu iko na Mfarisayo anasimama.
Omufalisayo n'ayimirira.
Mwenye ule mtoza ushuru naye anafika mbele za Mungu.
Oyo omuwoza w'emisolo n'ayimirira n'agamba, taata, saagala kulaba maaso go, nze ndi muntu w'ebibi.
Anasema, Baba, mie kweli sipendi kuangalia hata kwa macho yako. Juu niko kweli mwenye dhambi. Kwa kweli venye huyu anasema ni vya kweli.
Ono by'agambye bituufu, nze muntu w'ebibi.
Mie niko mwenye dhambi. Kisha Yesu akasema hivi, kwa wale wawili, nani mwenye alitokaka pale Mungu amemkubali?
Yesu n'agamba abo babiri, ani akkirizibwa ne Katonda?
Nani mwenye alitokaka pale amekubaliwa na Mungu?
Ani akkirizibwa ne Katonda?
Ule mwenye alijikuta iko mwenye dhambi.
Oli eyeesanga muntu w'ebibi.
Njoo Biblia na Yesu akasema hivi, kwa maana mwenye anajipandisha anamshushaka, na mwenye anajishusha anampandishaka.
Kati ngamba oyo yeeyimusa abajja mussa wansi, oyo aneekakkamya bajja muyimusa.
Kazi ya kiburi, kazi ya kiburi ni kushusha watu.
Omulimu gw'emputu,
Kazi ya kiburi ni kushusha watu.
omulimu gw'emputu kussa bantu wansi.
Sasa habari za kiburi zinaleta matatizo.
Amawulire g'emputu bireeta ebizibu.
Kiburi ya kiroho, kiburi ya kiroho.
Ebyo by'omwoyo, ebyo by'omwoyo bireeta obuzibu.
Tukiongea juu ya kiburi ya kiroho, inaliko na matokeo yake.
Emputu y'omwoyo katulina ebibala byabyo.
Hatuyafika kwenye iko, lakini tutafika tu.
Bw'otuuka waali tujja tuukawo.
Lakini kama ningekuambia hivi, kiburi kina mambo yake, kiburi kina matatizo yake, kinaingia mkila mtu.
Nga nagambye bwe nti tutena ebintu byakyo, kirina ebizibu byakyo, kiyingira buli muntu, buli muntu, kiyingira buli maka, kiyingira buli society, kiyingira buli mu group.
Kiburi kinaingia mkila nyumba, kiburi kinaingia mkila society, kiburi kinaingia mkila kikundi. Kiburi hakina adabu, kiburi hakina heshima.
Tekirina empisa, tekirina ekitiibwa,
Kiburi kiko na kinaendelea kufanya kazi.
kiriwo nga kigenda kikola emirimu.
Sasa kile kiburi kizi tuko tunasema ajo kinatembeaka mukila grupu ya watu, kinatembeaka mukila bakubwa, kinatembeaka mubadogo, kinatembeaka muba mrefu, kinatembeaka muba mfupi, kinatembeaka kizi kinataka.
Kati engeri gye twogera kyo kitambula muli gurupu y'abantu, muli bakulu, mu bato, kitambula mu bawanvu, mu bampi, kitambula engeri bwe kyagala, emputu bw'etambula.
Ndio vile kiburi kinatembea. Sasa kiburi hiki ndio kiko à la base ya dhambi zote, na Biblia imesema hivi, zambi zote, zambi zote, kila zambi yenyewe tunajua hizo zambi ziko machukizo kwa Mungu, lakini kenye kiko chukizo mbele za Mungu zaidi ni mtu ambaye ndani mwake muko kiburi.
Kati emputu tekiri ku ntandikwa y'ebizibu. Bayibuli egamba bw'eti, ebibi byonna, ebibi byonna bye tumanyi, kino kibi bye tumanyi binyiiza Katonda, naye ebibi mu maaso ga Katonda omuntu muye
Mtu ambaye ndani mwake muko kiburi, ule ndio mtu iko machukizo sana mbele za Mungu.
ng'omulimu emputu, oyo kiba kinyiiza maaso ga Katonda.
Ule mtu ndio iko machukizo sana mbele za Mungu.
Oyo muntu kizibu maaso ga Katonda.
Sasa kiburi kinaweza kuingia ndani ya couple.
Kati emputu kisobola yingira mu couple, kiyingira mu maka, wekiyingira kigabamu ennyumba, omukazi ng'ava mu nyumba emu n'omwami va mu nyumba emu, ne bafuluma ne bagenda ebweru.
Kiburi kinaingia ndani ya nyumba. Kiburi kinagabula nyumba. Mtaona bibi na bwana wanatokea mnyumba moja, wanatokea mnyumba moja, wanatoka nje, wanaingia kwa gari, wanaenda. Kumbe kwa ile nyumba moja kila mtu yuko na chambre yake.
Ng'ennyumba emu buli omu n'ekitanda kye, buli omu n'ekisenge kye ku lw'emputu, buli omu n'ekisenge kye.
Juu ya kiburi, kila mwana anakuwa na chambre yake. Bibi anasema nitakuwa na chambre yake, bwana anasema nitakuwa na chambre yake.
Nja kuba n'ekisenge kyange, n'omwami naye nja kuba n'ekisenge kyange.
Kiburi kinawagabula, na mkiendelea utakiangalia, panaweza kuwa wanatokea mchambre moja, lakini kila mtu yuko na kitanda chake, kila mtu yuko na kitanda chake mwa ile shamba.
Emputu n'ebagaba n'ebaawula. Nja kusanga bagava mu kisenge kimu, naye buli omu alina ekitanda kye, buli omu alina ekitanda kye mu kyumba, mu kisenge kimu.
Juu ya kiburi, juu ya kiburi, banaweza kuwa mkitanda kimoja, lakini kila mtu yuko na blanketi yake.
Ku lw'emputu, ku lw'emputu saba mu kitanda kimu, buli omu alina essuuka lye ku lw'emputu, buli omu yeebikka bulanketi ye ku lw'emputu.
Juu ya kiburi, kila mtu anajifunika blanketi yake juu ya kiburi. Na mtaona wanatokea mshamba na watoto wanasema papa na mama bangali banalala, kumbe hapana, kila mtu iko mubulangeti yake.
Ne bava mu n'abaana ne babavamu, taata nabo bakyebase, naye buli omu ali mu bulanketi ye.
Kiburi hakijali bulangeti.
Emputu tekifa ku lw'ebulanketi.
Munaweza kuwa na mubulangeti moya, lakini na munajifunika bulangeti, lakini kila mtu iko na matrenini zake zenye analalaka nazo, vile vibono vile vyenye viko na epese njo vyenye kila mtu analala na chake, kusudi mtu asisikie kifukutu ya mwingine.
Saba ne bulanketi emu, ne mwebikka bulanketi emu, buli omu ng'alina engoye ze z'okusulamu nga yeebase, buli omu nga yasula yambadde engoye, aleme kuba ekitumu ya munne.
Ile yote ni matokeo ya nini? Ya kiburi.
Ebibala by'emputu.
Na mtaona nyumba iko, lakini kiburi kilishadiviza, na mtajua ya kwamba kiburi ndio kimeleta hayo mambo.
Mulaba maka bwe gali, emputu gabaawula. Tegeera ekyo kye kireese ebyo bintu.
Nini shetani ametumia kiburi kwa kuweza kugabula kiburi.
Kanayita mu mputu olw'okwawula.
Kuna kiburi cha wale wenyewe wanajikuta biko na akili, biko na akili kushinda wengine.
Waliwo emputu ne beesanga b'amagezi nga basinga balala, baagala kwogera ki?
Yeye anasema unatasema naye, basi ule iko na akili gani?
Katulina amagezi ki?
Anaona watu wengine wote hawana akili.
Alaba balala tulina amagezi, yalaba alina amagezi kusinga balala.
Donc yeye akili zake ziko zinamupatia kiburi.
Kati ne gamuwa emputu.
Lakini jua pia kuna pia kiburi ya upumbavu.
Kati kamugambe emputu y'obusiru, ye tamanya ekintu, naye emputu nemuyingira.
Mtu mwenyewe hajue kitu, kiburi kinamuingia, na ukitaka kumpatia shauri anakwambia unataka niambia nini?
Kati owogera muwabula, kati wagala kugamba ki?
Maanake unaona kwanza mie ndio sina akili, na hana akili kweli, kweli hana akili, lakini kiburi kikiingia atasema ya kwamba yeye iko na akili.
Olowooza gwe sirina amagezi. Kati tolina amagezi, tolina amagezi, naye emputu ekikuyingira n'alaba ye wa magezi.
Kiburi, kiburi kinaweza kuingia mwenye alipata Na kiburi kinaweza ingia mwenye alikosa.
Emputu kisobola kuyingira Olaba sobola yingira owafunye naye nga waliwo emputu y'abagagga, abagagga balina emputu zaabwe, waliwo emputu z'abaavu.
Kuko kiburi cha matajiri, matajiri na kiburi chao, na kuko kiburi pia ya wamaskini. Kiburi ya wamaskini natembea kai.
Emputu y'obwavu etambula etya?
Kiburi cha wamaskini anaweza kufia hata nyumba na njala, anasema hata mama pastor, mama, huku problemu, huku tulilala njaa, kama kupataka mai.
Tambula kwogera asobola kufiira ku nyumba n'enjala naye amapasita twasuze enjala wenayo kawunga.
Unajua kiburi cha maskini kitamwambia nini?
Emputu y'obwavu emugamba sijja gende uwe aleme kumanyiira, saagala manyiire.
Mimi sitaenda kwake, asinizoee, asinizoee. Njoo maskini wale, aseme nikienda kwake batanizoea.
Abo baavu bwe ngenda we bajja kumanyiira.
Sasa wewe uko nani?
Kati olina oli ani?
Hauna hata panya, hauna hata kenye unaweza jivunia, lakini unasema ya kwamba aseme basinizoee.
Tolina emese, tolina ekyosobola kulya, naye ngo baleme kumanyiira.
Ni kiburi cha umasikini, usifuatane naye.
Emputu y'obwavu. Kati usafuna amazzi, kati onofiira n'omunyumba ngugamba otuuke wakoolabeko oba naafunayo empale y'okukuwa.
Anaweza kufia kunyumba na unaweza mwambia upite kwanza kunyumba uangalie kama nitapata hata pantalon mbili nikupatie. Anasema nikiako sana kwa nivale ile pantalon batayua kama ni Papa Blaise ndio alinipa.
Ojja kwambala eyo empale, bajja kugamba Blaise yagimpa.
Sasa batasema yeye ndio alinipa.
Kati bajja kugamba yampa eyo mpale, bajja kumanyiira, sijja gendayo.
Sasa watakuwa wananionea, sitaenda kule. Oma vale buchi kuliko kukamata pantalon ya kutoka kumwenzako.
N'akkiriza abeere bwereere ekifo ky'okusaba olugoye.
Hii ni kiburi cha umaskini, kiko na kiko ndani ya watu, na watu hawezi uliza shauri, hawezi kulomba msaada kwa mtu, sababu ni kiburi ya nini?
Emputu y'obwavu kiri mu bantu, tebasobola kukuwabula, tosobola kusaba buyambi eri omuntu kubanga alina emputu y'obwavu.
Ya umaskini, iko ndani ya watu.
Kati kiri mu bantu.
Hivi kiburi ni hatari.
Ekyo kizibu, ekyo kyo mu bufumbo.
Kiburi cha munyumba kiko katika unyumba, muko kiburi.
Mu bufumbo mulimu emputu.
Naweza kuna kuwaka jamaa sote, jamaa ya bibi ndio iko na mali, au jamaa ya bwana ndio iko na mali.
Waliwo famire nga famire y'omukadde balina ssente, oba famire y'omwami balina ssente, oba famire balina ssente kusinga endala, emputu neeyingira.
Sasa kama jamaa moja iko na mali kushinda ingine, kiburi kinaingia. Kama yabo bibi ndio iko na mali, iko nasema na kiburi, na kiburi, unasema we bwana, kama haiko mie, kama haupata si mie ndio niko naacha hata unaonekana, si mie ndio mimi naletaka kiburi cha kupata.
Oba balina ssente n'agamba n'emputu, gwe mwami oba sinze singa toliwo, nze ndeeta okunoolabika, kati leeta onoolabika. Emputu y'okufuna.
Na kama iko mjamaa ya bwana, bwana naiko anasema haiko wewe ndio nilipashwa aoa, hauko kunivo yangu, wewe ulipataka tu neema, uko nashukuru tu Mungu sana juu uliolewaka na mimi.
Bweba famire y'omwami n'agamba sandiwasiza gwe, toli wa level yange, kati ofuna ekisa oba webaza Katonda kubanga nakuwasa, naye kakugambe emputu y'okufa, omugano y'okufa y'emputu y'okufa.
Lakini nataka nikwambie hivi, dawa ya kiburi ni mauti. Dawa ya kiburi ni mauti. Saa mauti inakuya, hakuna mauti ya mwenye alipata na hakuna mauti ya mwenye alikosa.
Tewaliwo okufa kw'oyafunye naye nga taafunye.
Mauti ikifika tu, sie wote tunaenda sawasawa, na sie wote watatupia udongo.
Kati okufa okutuuka ffenna tugenda kyekimu, ffenna tuteekako ettaka.
Ndio maana hapana kuingia ndani ya kiburi.
Lwaki onyera mu mputu?
Usikaribishe kiburi, kiburi kitakutesa.
Tomanyiza emputu, emputu ijja kubonyabonya, emputu ijja kutulugunya.
Hii ni juma tutaongea juu ya kiburi. Ninataka tuongee juu ya kiburi, sababu ndio kinatesa watu.
Kati tujja kwogera ku mputu kubanga kitulugunya bangi.
Kiburi cha jeunesse, kiburi cha miaka.
Emputu mu buvubuka, emputu z'emyaka, waliwo emputu, waliwo emputu z'emyaka.
Kuna kiburi cha miaka, kuna kiburi cha miaka. Hata ni mzee sawa mie, hakijui hata kitu, kinajivunia tu ile mzee.
Oba mukadde nga nze tamanyi ekintu neeyagala wagala gamba ekintu kati n'akugamba abo baana baleke,
Ndio unatasema hivi, njoo mzee anasema achana wale ni watoto. Eske mlishaona vitu sawa vyenyewe tulishakaona? Nilishaona vya mingi. Unaweza ona vya mingi na hauna akili.
nalaba bingi, kati tulaba bingi nga tolina amagezi, twakula bingi nga tolina,
Unaweza ona vya mingi na hauna akili. Haiko kuona vya mingi njoo kuwa na akili. Hapana.
kola bingi
Unaweza kuona vya mingi na hauna akili. Na wakikwambia utuelezee venyewe vilipita, hautaeleza hata.
naye nga tolina amagezi. Agamba bajja tosobola kwogera ekintu.
Unajua tu kueleza tu vya chakula.
Kati bafuna emmere, tulya iwogundi ne tulya erigundi, kati byebyo byebigambo
Tulikulaka kwa fulani, tulikulaka kwa fulani. Njoo mzee yako. Sasa ukimwambia aseme bale ni watoto hawezi sema.
baali batasobola kwogera.
Kiburi cha mzee.
Emputu y'obwavu,
Lakini pia kuna kiburi cha jeunesse.
waliwo emputu y'obuvubuka, emputu y'obuvubuka naye ba ne problemu zaayo.
Ile kiburi ya jeunesse nayo inakuwa na problem. Ukimwambia tu jeune huko namwambia hivi wewe mzee, majibu atakujibia tu ni kukwambia na wewe unatasema nini, ile ni mzee ndio anamsemesha.
Kati ogamba ekintu mukadde n'omuddamu nja kugamba ojja kwogera kyobuze obukadde bukwogeza ebyo, eyo emputu obukadde omuwa okumuwabula.
Ukimpatia shauri ile ni mzee ndio anamsemesha. Ukimpatia mawazo aseme ni mzee. Haviko vya miaka yenu.
Ebyo si bya myaka zammwe,
Haviko vya miaka yenu. Bila haviko vyenu.
si byaffe ebyo, si byaffe.
Haviko vyenu. Hivi ni vya kutaa. Sie tuko kutaa. Nilisema sie bajene ndio tuko kutaa. Lakini nataka kuambia mwenye alifanyaka grammaire hakutiaka taa moya, mataa ziko za mingi.
Ffe tuli ku mulembe. Oyo yakola yateekako tayimu emu, waliwo condition, kati era condition ye bategeerako abavubuka, ye bategeerako abavubuka.
Kuko taa yenye iko conditionnel. Na hii conditionnel ndio tunachungiaka kwa bajene. Hii conditionnel ndio tunachungiaka kwa bajene. Wakati utaanza kuconjuguer conditionnel passé, ile conditionnel passé unasema nini?
Otandika kati okukonjika kati condition pass n'otandika singa nakimanya, singa nakimanya.
Unaanza sema si je savais, singelijuaka, ningekugabia kwa mashauri. Sasa kiburi osilo hauyafika kuconjuguer ile ya si je savais, uanze toka ndani ya kiburi.
Kati emputu tonakutuuka kati singa nakimanya oleme kuva mu mputu.
Badilika, badilika, rudia kumsimamo na utaona mambo ambayo Mungu atakufanya.
Kyuka, kyuka, tandika okyuke.
Na ndugu, mambo ya kiburi tuna marefu, lakini kwanza Mungu atubariki kwa yale. Amen.
Amen. Amen. Amina. Barikiwa baba.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kila mwenye na orgueil ashajipata tayari.
Amejipata kila mmoja.
Mungu atusaidie sana.
Amina.
Orgueil ni kitu kibaya vraiment,
Emputu kintu kibi mazima.
sababu Biblia inasema kiburi kinakaa katika moyo ya mpumbavu.
Kituula mu mitima z'abasirusiru.
Na mtoto mwenye alizaliwa,
N'omwana yazaalibwa,
unaona tunakukapatia tu kiburi,
laba naye nga w'emputu,
unakapatia liziba kanakataa
n'omuwa ebbeere n'agaana.
bien, hakuna chakula ingine katakula, hakawezi kula birai, hakawezi kula matoke.
Tekasobola kulya emmere ndala.
Chakula yake ya kwanza ni ile maziwa.
Ng'akasooka ng'akalina
Unakapatia maziwa juu ya maneno yenyewe ushasema juu yake, kanakataa,
nga n'okaha ebbeere
kanakataa.
ne kagaana kuyonka.
Mungu atuonee huruma.
Katonda tusaasire.
Ningelitaka usimame
Nandyagadde oyimirire
uongee na moyo wako.
oyogere n'omutima gwo.
Tulikuwa kwenye maombi yetu kwenye mlima huko,
Twali mu kusaba kwaffe ku lusozi.
dada moja akanieleza ya kwamba amekatala wagarso wengi sana
Kristo munangamba yagaana abavubuka bangi ku lw'emputu.
juu ya kiburi. Haiko yeye ndio wanakatalaka, lakini yeye ndio anakatalaka wale wagarso juu ya orgueil.
Ye agaana abo bavubuka ku lw'emputu amalala.
Ukikuya tu ovyo ovyo, nakwambia wende wende, usifike tena papo.
Gamba gwe genda toddangayo kuzungira ewaffe, n'akugoba ku lw'emputu.
Yeye ni wakufukuza juu ya kiburi. Watu wengi wamewafukuza ndani ya société juu ya kiburi.
Bangi abagoba mu mirimu ku lw'emputu.
Haupendi boss akwambie kamata hiki ukisogeze pale,
Tewagala boosi ogambe sembeza kino wali.
hautaki uambiliwe.
Tewagala bakugambe.
Na wengine anaweza fika hata kanisani, hataki hata diakoni amutoshe hapa amupeleke hapa.
Osobola tuuka ne mu kanisa. Teyagala usher amuggye wano amutuuze mu kifo ekirala.
Alikuja na roho nzuri ya kusikia neno la Mungu, anapofika kanisani anavimba.
Yajja okuwulira ekigambo, bw'atuuka mu kanisa n'azimba n'anyiiga.
Diakoni anataka msimamisha problem, anapata problem na
Usher yagala muyimiriza obuzibu.
na ibada itamalizika aisha sirikia ule diakoni.
Service ejja kugwa nga yanyiigidde oyo usher.
Utagusa tu kwenye kifua chako,
Onookwata mu kifuba kyo.
maana Biblia inasema kiburi kinakaa kwenye kifua cha mpumbavu.
Bayibuli egamba busitula mu kifuba ky'abasiru.
Inatuonyesha kwamba kumbe kiburi kinakuwa ndani ya kifua.
Batulaga kibeera mu kifuba.
Utagusa kifua chako na kumwambia Baba,
Onaakwata mu kifuba kyo n'ogamba Katonda,
Bwana Yesu, Bwana Yesu Kristo,
Mukama Yesu, Mukama Yesu, Mukama Yesu, Mukama Yesu, mpulidde ekigambo kyo,
Bwana Yesu, Bwana Yesu Kristo, nimelisikia neno lako, nimefunzwa kwa neno lako,
njigirizibwa mu ekigambo kyo.
linaniambia ya kwamba
Ekigambo kingamba
niache kiburi,
nve mu mputu.
na neno lingine likaniambia
Ekigambo ne kingamba
unashindana na wenye kiburi,
owaana n'abamba emputu,
wanyenyekevu na wapa neema.
abakakkamu bawe ekisa.
Na ongea na moyo wangu,
Njogera n'omutima gwange,
e moyo wangu,
ee mwoyo omutima gwange, va mu by'emputu, magezi gange, va mu by'emputu,
acha kiburi. E akili zangu, acha kiburi. E mawazo yangu, usiwe na kiburi.
ndowooza zange, tobanga n'emputu.
Sikiliza neno la Bwana na likuponye, maana kiburi kitanibeba jehanamu, lakini unyenyekevu unanipa neema.
Wuliriza ekigambo kya Katonda kikuyambe, kubanga emputu kintwala Gehanamu, naye obukakkamu bumpa ekisa.
Yesu Kristo, ninakuomba ondosha kiburi ndani ya moyo wangu, uiponye moyo wangu, nijifunze kushuka, nijifunze kunyenyekea, kwa jina lako Yesu Kristo, amen.
Yesu Kristo nkusaba, ggya emputu mu mutima gwange, owonye omutima gwange, nyige okukakka wansi, nyige okuba mukakkamu mu linnya lyo Yesu Kristo, amen.
Acha nikuombee. Baba, katika jina lako Yesu Kristo, mpendwa amekiri maneno haya Bwana, angelitaka kunyenyekea ili apewe neema.
Kankusabire.
Namuweka mikononi mwako Baba wa uzima, ondosha kiburi katika moyo wake, maana ni alama kubwa imemtupa shetani kutoka juu hata duniani na chini ya dunia. Na hivyo shetani angelitaka na sisi tutupwe mbali na wewe. Baba, ninaombea mpendwa huu msikilizaji wa neno lako siku ya leo, umukumbuke Bwana, umupe moyo ya kushuka, mupe moyo wa kutii, mupe moyo wa kunyenyekea. Roho Mtakatifu umuongoze kwa mapenzi yako. Kwa jina la Yesu Kristo ninaomba, amen.
Amen.
Bwana asifiwe. Seme nini?